Au umetumwa nini? Chadema tunajiamini, hakikisha anazungusha ngumi. Nikisema people's power, sawa? People's, people's, hakuna paka. Asante sana watu wa Kyela, kwa kweli watu wamejaa sana, nimefurahi. Na mimi kwa kuwaambia tu Kyela ni nyumbani, wengi walikuwa wajui, hata wakina Viki wakati wananisubiri njia panda wanajua natokea Mbeya, mimi nimetokea kijijini. Mimi nyumbani kwetu ni Ipinda Kisale, na dunia inanijua kwa majina mawili ya Boniface Jacob. Lile moja nimelificha, lakini nikiliachia ni Mwangobola. Peoples, peoples.
Wangapi walipoteza ndugu jamaa na marafiki tarehe 29 Oktoba? Nyosheni mikono juu ili watu waandishi wa habari wawaone. Waliopoteza ndugu jamaa na marafiki tarehe 29 Oktoba mwaka jana. Sasa hawa tu tuliona Kyela ni zaidi ya watu 200. Lakini Jaji Chande anasema ni watu 80. Media wamefika wanasema nipo Kyela mjini na Kyela alitokea maafa, si ndio? Wangapi walipoteza ndugu jamaa na marafiki tarehe 29 Oktoba? Nyosha mkono juu watu waandishi wa habari wawaone, wajue Kyela watu walipoteza ndugu jamaa na marafiki, na huku kote na kule nyuma kote. Asanteni, shusheni. Wangapi wanasema ile tume ya Jaji Chande ilipofika hawajawahi kuiona wala hawaijui? Kyela, mlikutana na Jaji Chande? Kama hujaonana na Jaji Chande, nyosha mkono namna hii. Hii ni ushahidi kwamba kile kizee takwimu zake ni za kupika. Kilikaa sehemu baa kikafungua konyagi kiwa kinaandika. Mbeya wamekufa 80, Arusha 10, si ndio? Lakini hawakufika kuongea na wananchi, si ndio? Na nyinyi ndio wananchi wa Kyela. Mnasema mkuonana na Jaji Chande, si ndio? Hiyo imeisha hiyo. Mimi nawapeni pole, na sisi Dar es Salaam tupeni pole. Lakini jambo kubwa la pili kwenye mauaji ya tarehe 29, sisi Chadema msimamo wetu haiishi mpaka iishe. Tunataka uwajibikaji kwa kila mtu aliyeshika bunduki akaua mwananchi wa Tanzania. Huo msimamo wa Chadema, wananchi mnasemaje? Mnaunga mkono au mnaona ni mieyusho? Mnakubaliana na Chadema kwamba kila aliyeua awajibike, si ndio? Na niwaambie kitu kimoja. Askari wa wanyamapori wamefundishwa hivi: simba akiingia kijijini, akila mwananchi, askari wa wanyamapori wanamtafuta simba huyo, wanamuua. Sisi tukawauliza askari wa wanyamapori, kwa nini simba ameua mtu mmoja mnamtafuta mnamuua? Wanasema simba alionja damu ya mwanadamu ataendelea kutafuta binadamu wengine awaue. Kwa hiyo kwa kuwa ameua damu ya binadamu, tunamalizana naye binadamu awe sawa. Sasa watu wa Kyela na nyinyi nawauliza, mtu aliyeshika bunduki tarehe 29 Oktoba mwaka jana akamuua Mtanzania, tutakuwa na amani akiwa mtaani? Sehemu pekee inayomfaa ni wapi? Ni jela, si ndio? Aliyeua tarehe 29 Oktoba kwake wapi? Aliyeua 29 Oktoba kwake wapi? Sheria inasema hivyo, katiba inasema hivyo. Na hapa nimewaona polisi. Na polisi wana kamera mbili hapa. Kamera nyingine iko wapi? Mbona naiona moja sasa hizi? Mnatubania polisi. Kwanza mara nyingi naanza na ushauri. Hizi kamera zenu kila mikutano ya Chadema ndo mnarekodi. Hizo video mnapeleka wapi? Sasa mi polisi nina ushauri wa bure. Mkirekodi mkutano kama huu, mkaanzisha na ka TV kenu kakaitwa Polisi TV, nchi nzima ikiwa inafuatilia mikutano ya Chadema, ampigi hela. Kyela hapo vipi? Huo ushauri mzuri mbaya? Sasa unakuta unamtoa askari polisi kituoni, unamleta mkutanoni, ana rekodi kila mtu, ana rekodi wananchi, afu mnapeleka hiyo RAM store na hiyo sijui flash store. Tuna ushauri kwa IGP na watu wa Kyela mnaunga mkono, si ndio? Tunataka IGP hizi kamera zenu za polisi.
Polisi nimalizane nao. Hawa polisi mikutano ya CCM hatuwaonage, kweli si kweli? Wakiambiwa Chadema na mkutano ndio wanajaa mikutanoni, si ndio? Sasa sisi tumewashtukia, sio kama wanatupenda. Yaani hao watakuja mikutanoni watishe wananchi msije, wanakuja wengi, sio kama wanatupenda. Kama kweli polisi wanatulinda, wanatupenda, mbona sisi ndo tunaongoza kupigwa, kuonewa na kutekwa, si ndio? Lakini Chadema kila shida tunaigeuza inakuwa fursa. Kwa kitendo cha polisi kutuletea polisi tena wadogo wadogo mikutano wa Chadema, tunawapiga nondo na wao waipende Chadema, au vipi? Kyela vipi hapo? Sasa Kyela na dakika moja ya kuwapiga nondo cha polisi ili wasipende tena Chadema, ili kila tukiletewa polisi mikutanoni sisi tunawapa nondo hapo, wanakaza, ila wakienda nyumbani wanawaambia wake zao, ile mijamaa inaongea kweli. Peoples, niseme nisiseme? Na la kwanza ni kwamba Chadema ndo chama pekee kinapigania polisi. Hawa polisi hawa CCM wamewekea kitu kinaitwa kikokotoo. Zamani polisi mwenye V3 staff sergeant alikuwa akistaafu, zamani alikuwa analipwa milioni 42, kiinua mgongo 215,000 kila mwezi. Wenzao polisi wakasema CCM hao tukiwa bara nyingi wanazichezea vibaya kwenye pombe, wakaanzisha kitu kinaitwa kikokotoo kwa polisi. Kile kikokotoo tangu kianzishwe, polisi akistaafu anapewa milioni 17, kiinua mgongo 228,000, imezidi shilingi 8,000 tu. Sasa nyi watu wa Kyela, kwa polisi wanaotupigania, wanapambana na majambazi, wanakesha usiku, wanaliwa na mbu, wanafanya kazi za hatari. Hapa tangu saa 8 wamesimama hadi saa hizi, tunawapenda, wanawalipa raia. Mnakubali kweli? Sisi CCM wanawaonea hawa? Yaani unafanya kazi miaka 30 unalipwa milioni 17 tu na polisi anakubali hilo? Lakini hawa polisi wao hawaruhusiwi kujisemea. Polisi akijisemea ni uasi jeshini, atafungwa na mahakama za kijeshi. Chama pekee chenye uwezo wa kusemea jeshi la polisi na watumishi wa umma wote ni Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema. Hapo vipi? Hapo vipi? Wakipenda wakichukie, wakipenda wakichukie, wakipenda, si ndio? Na sisi tunasema 17 kikokotoo ni uonevu kwa polisi, kwa sababu 17 ukitulia weekend, kijana umekaa kwenye TV, Arsenal na Man City wanacheza, utafute mkeka wako, uamue tu, ujui mshindi nani, mtangulize Arsenal au mtangulize Man City kwenye mkeka wako, upige milioni 17 wewe. Sasa unamfanyisha mtu kazi miaka 30 afu namba 17. Kwa hiyo kama wale wajitambui, sisi ndo tunawaambia wajitambue. Chama hiki wanachokichukia, wanachokifanyia mizengwe, ndo chama kinachopigania haki zao. Juzi walikuwa na bajeti ya Wizara ya Mambo ya Ndani. Kuna mtu amesikia maslahi ya polisi yametajwa? Kwa sababu Chadema wako bungeni, wako mboga mboga mle wanafanya mambo yao. Peoples. Sasa heshima iwaendee polisi wanaojitambua, wale ambao wakipewa amri ambazo zikinyume na sheria wanajiongeza. Kuna polisi wakiona bendera ya Chadema tu kama wameona Simba wanaichukia tu, si ndio? Alafu kuna wale washikaji zetu wataka kiambiwa piga bomu analipiga pembeni na kuelekezei, au Mwenyezi Mungu awalinde, au vipi? Peoples, kunja ngumi peoples, kunja ngumi polisi kama wametuelewa namna hiyo, kunja ngumi kuonesha wametuelewa. Peoples, peoples. Asante watu wa Kyela, na mambo makubwa mawili. La kwanza katiba mpya, la pili la Lissu. Ili la Lissu, mwenyekiti wetu yuko jela huu mwaka na siku kadhaa. Ukijiuliza Lissu yuko jela kwa kosa gani? CCM wenyewe hawajui, polisi hawajui. Yaani ukiwauliza mmemkamata Lissu kwa sababu gani, kesi hawana. Na udhibitisho wa hilo, walipeleka mashahidi mahakama kuu. Lissu ni bingwa wa sheria. Kitu alichofanya mashahidi, kwanza mashahidi wakaomba ajengewe kijumba ndani ya mahakama. Kwa hiyo ndani ya mahakama pakawa na kijumba cha mbao. Shahidi anakaa ndani ya kijumba cha mbao. Na shahidi huyo sio raia. Baadhi ya mashahidi ni polisi na wana vyeo.
Sura ya Lissu akitoa ushahidi, maana Lissu anatisha. Wameleta ushahidi wao, Lissu ameupiga chini. Wakafanya ule mchezo zamani tulikuwa tunafanya utotoni. Sisi kule zamani tukiwa tunacheza maeneo ya Ubungo, timu yako ikifungwa na mpira haujaisha, unachofanya unapiga mpira upotee ili usiishe. Kuna kamchezo mnakajua kwenye mpira. Yaani ushapigwa 2 bila dakika 85, bado dakika 5 mpira uishe. Kwa hiyo nyinyi mnachofanya, mmoja anabutua mpira kwenye shamba la miwa, mnautafuta upatikani. Haijaisha kwa sababu dakika bado. CCM wametumia ujanja huo mahakamani. Lissu kapiga mashahidi wote wameisha. Wakaulizwa mna shahidi, wakasema hapana. Wakasema wanakata rufaa kwenda mahakama ya rufaa. Hiyo ilikuwa ni mbinu ya kuondoa kesi mahakamani tangu mwezi wa pili mpaka leo mwezi wa sita. Serikali ya CCM haijarudi mahakamani kushindana na Lissu kwa jambo lolote. Lissu yuko jela bila sababu. Sasa tulifikiri kama Lissu ni muhaini, wao ndio wangekuwa na ushahidi. Mtu ambaye atakiwa aogope mahakama ni mhalifu au mwenye ushahidi? Lakini mhalifu anayetuambia ni muhaini, yeye ndo anataka mahakama. Serikali imekimbia miezi 4 imetoroka mahakamani. Iko chuma kinaitwa nani? Tundu Antipas Lissu, ambaye ukimtaja CCM hawatulii. Na sisi tunamwambia DPP, kwa kuwa DPP anaitwa mkurugenzi wa mashtaka ya umma na nyinyi wananchi ndio umma, si ndio? DPP ni mfanyakazi wetu, si ndio? Wewe ukiwa nyumbani una usiboi, kumtuma ni dhambi. Kwa hiyo yule DPP ni kijana wetu sisi umma wa Tanzania, si ndio? Tunachomwambia DPP, hiyo kesi unasema unamshtaki Lissu kwa maslahi ya umma, si ndio? Sasa umma wa Kyela na wauliza, je, mmemtuma DPP amshtaki Lissu? Wangapi Kyela wanasema kesi ya Lissu DPP haina maslahi kwa umma wa Tanzania, aifute na achane na Lissu, arudi uraiani, tuendelee kupambana na maisha. Waandishi waipate hii. Alafu polisi unazungusha kamera taratibu kwa mapozi. Hebu zungusha vizuri bwana, ona nyomi hiyo bwana. Acha kutubania. Kama onesha IGP. Wangapi wanasema Lissu aachiwe awe huru umma wa Tanzania, na kwamba kesi ile haina maslahi kwa Tanzania. Namna hiyo, tulia. Tumepambana mpaka polisi wamechukua hiyo nyomi. Kazi kwao wenyewe kwenda kuedit au kuipeleka kama ilivyo.
Watapunguza.
Watasema tulipakia watu na mabasi hapa na wajua. Jambo la pili, sisi kama kweli wanasema una ushahidi, sisi hatuwabembelezi. Tunasema kuna mambo mawili: wamwachie Lissu huru au wapeleke mashahidi wakakutana na mtu anaitwa Tundu Lissu. Sasa mashahidi hawana, kumwachia huru hawataki. Kinachofuata ni nini? Watu wa Kyela mwanze kutunza mchele. Sasa hivi nchi yetu inajadiliwa Marekani, bunge la Marekani wanaijadili Tanzania. Na moja ya masharti ya bunge la Marekani la kufuta mahusiano na Tanzania, moja ya sababu ya kwamba Marekani itazuia mahusiano yake na Tanzania na kuondoa misaada yote, wameandika kukamatwa kwa Tundu Antipas Lissu. Juzi Ulaya, bunge la Ulaya juzi limepitisha mswada kwa kupiga kura 81. Katika zile kura watu wa bunge la Ulaya wamesema wanazuia msaada wa zaidi ya bilioni 300 ambao ulikuwa uje Tanzania. Na moja ya sababu kwa nini bunge la Ulaya wanazuia misaada, wanasema ni kwa sababu ya kukamatwa Tundu Antipas Lissu. Kuna sababu nyingine nyingine zipo, ila kila Marekani bungeni wamesema wanazuia misaada kwa sababu ya Lissu. Bunge la Ulaya wanazuia misaada kwa sababu ya Lissu. Watu wa Kyela mnajua maana yake. CCM wanachomaanisha ni hivi: wako tayari nchi yetu tusijenge hospitali, tusijenge barabara, tusijenge mashule, tusilipane mishahara kwa sababu ya wivu wao na chuki yao dhidi ya Lissu. Inakubalika hiyo? Tukose misaada, tukose maendeleo, tukose mahusiano na nchi hizo kubwa ambazo zimekuwa zikitusaidia, eti kwa sababu tu wao wanataka Lissu awe jela. Lakini umma wa Tanzania wenyewe.
Anasema Lissu awe huru, aendelee na shughuli zake, si ndio? Na sisi watu wenye akili za mtaani tunajua Lissu hajaiba mke wa mtu, hajampora mtu, wala sio kibaka, si ndio? Kosa la Lissu ni la kusema nchi hii iwe na katiba mpya, iwe na tume huru ya uchaguzi, pawe na utawala wa sheria. Hilo ndio kosa la Lissu. Lakini CCM hao kila unapoenda mwaka mmoja, CAG anatutajia mafisadi wanaochukua pesa za nchi hii na hawajawahi kuguswa. Simeona hapa tuna askari 200 hapa. Lakini hapa hapa Kyela zimepigwa milioni 370. Zimeonekana zimeenda kwenye vikundi vya mikopo ya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. CAG anasema milioni 370 Kyela zimeenda kwenye vikundi hazijarejeshwa, ni vikundi hewa. Wewe ulitegemea OCD hao uwanjani au unatafuta mkurugenzi aliyetoa hizo hela? Lakini wewe unafuga paka hapati panya, paka muda wote yuko kwenye TV na redio. Huyo paka anafaa huyo? Yaani OCD ofisi yake ile, CAG anasema halmashauri ya wilaya ya Kyela kumeibiwa milioni 370. Nilifikiri mkurugenzi, wakuu wa idara na madiwani wote sasa wako mahabusu. Hawa polisi sasa wanawasaka huko madiwani mtaani. Lakini wezi wanaachwa huru, polisi tuko nao uwanjani wanapambana na Chadema. Peoples. Sio hivyo tu, kuna uwanja wa mpira Arusha. CAG anasema ule uwanja wa mpira Arusha mkataba aliyepewa yule anayejenga imeongezeka bilioni 100. Sio milioni moja, sio milioni 100, bilioni 100. Na bilioni moja ni milioni 1000. Kwa hiyo zilizoongezeka ni milioni 100,000. Ukizipanga panga hapa mpaka Mbeya mjini unafika. Yaani upange milioni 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 mpaka Mbeya mjini. Na inawezekana na chencho ukabaki nayo. CAG anasema eti serikali ya CCM mtu anatakiwa kujenga uwanja wa AFCON ya Arusha amezidishiwa kiasi hiko, na mtu huyo hajakamatwa, ashtakiwi, tunadunda naye mtaani, ila Lissu yuko jela. Hiyo ni akili matope. Kubwa zaidi kinachotuuzi sisi viongozi wa Chadema, watu wote unaona Chadema, polisi na jela ndio kwetu. Ndio maana nikiona narekodiwa hivi ndio kwanza najitanua vizuri. Yaani sisi hakuna kitu tunachotishiwa tena duniani. Risasi tulipigwa, jela tukalazwa, na kazi tukafukuzwa, si ndio? Na ubunge na udiwani tukaachana nao. Kinachotutisha ni kingine ni kipi? Tunacholalamika Lissu kwa ukweli wake kusimamia maadili ya nchi hii, mzalendo namba moja Tundu Lissu ambaye anataka katiba mpya. Lissu asemi katiba mpya hiyo ya Chadema. Katiba mpya anataka Lissu ikiwa na tume huru ya uchaguzi. Kyela wakisema wanamtaka mbunge wa CCM Kyela kwa kupigiwa kura, Lissu anasema mbunge huyo atangazwe. Kwa hiyo maana yake ni katiba inayopiganiwa ina manufaa kwa CCM, kwa TLP, kwa NCCR na Chadema yenyewe. Huyo amegeuka kuwa adui. Lakini wao wamemchukua Lissu, wamempeleka jela. Masikini ya Mungu, watu wa Kyela kule Lissu anakolala, mimi nilikuwa miezi kama 12 iliyopita. Lissu ana vyuma mwilini. Kipindi cha baridi kama hiki cha mwezi wa 6, watu waliopata ajali ya bodaboda wanajua vile vyuma vikipata ubaridi vinauma balaa, kwa sababu jela hakuna kitanda, analazwa sakafuni. Mimi nimekuwa jela za Dar es Salaam, hakuna jela ni mlango wa choo. Mwenyekiti wetu kama akitaka kujisaidia, choo kiko wazi, anajisaidia pamoja na vibaka. Lissu ni msomi, mwanasheria, alikuwa nguli wa sheria, anapigania mikataba ya madini. Kama angeamua leo hii hajali maisha yake, Lissu alikuwa apige hela za wakili, analipwa mabilioni ya hela. Leo analazwa sakafuni kwa ajili yako wewe, mtu wa Kyela, ili mimi na wewe tusionewe. Lissu anachotaka wananchi wawe na uhuru wa kumchagia wanayemtaka. Kama ningekuwa mimi CCM naisimama hapa, nisingekuwa meya Kinondoni. Mimi dada yenu ambaye ni mama yangu alitoka huku Kyela pale Ipinda Kisare, ameenda kule, biashara yake ni chibuku na gongo, mwanae amekuwa meya. Kwa sababu gani? Wananchi wamenichagua mimi. Nilikuwa nikigombea na matajiri, wanasema kuliko tumchague tajiri nyumbani kwake kuna geti, huyu huyu dogo anayekaa geto ndo mzuri. Tukiwa na shida tunapiga mlango teke moja.
Boda boda, mwendesha baskeli ana uhakika siku moja mtoto wake atakuwa mbunge, atakuwa waziri, atakuwa meya, atakuwa kiongozi yoyote. Kwa namna wanavyotupeleka CCM, wewe mpaka ufanane na Mwamengo, uwe na magreda ukongoe mtaani, uwe mbunge leo. Maana ukiuliza CCM, kwa nini mmemchagua Mwamengo? Alikuwa na magreda anatupangulia barabara ya vumbi, jinga kabisa ile. Yaani wewe tope nikilifanya hivi wewe kuisha habari nimekumaliza. Angeweka lami, si ungesema nafanana na Mungu? Sasa wanapopigania katiba mpya, ni mimi masikini, mama yangu muuza vitumbua ajue mwanangu naenda shule, kesho akimaliza shule atataka kuingia kwenye siasa, atagombea udiwani, ubunge, atachaguliwa kwa sera zake, sio kwa utajiri wao, sio kwa historia ya baba yake, sio kwa kitu chochote. Hapo vipi? Kwa katiba hii Kikwete rais anastaafu, mpira anampasia mke wake mbunge miaka 10. Mke wake akigeuka hivi anayemwomba barabara mwanae waziri. Yaani Mama Salma Kikwete kaa bungeni anasema, Mheshimiwa Spika, naiomba serikali pale kwangu iniletee barabara. Anayemwomba ni mtoto wake Ridhiwani Kikwete waziri. Sisi wajinga kabisa sisi. Sasa hao si watakiwa wakaa kwenye familia. Na kama utumishi wa umma, baba yao alikuwa ni mtumishi namba 1. Na kama ni ajira ya umma, Kikwete alikuwa ni mwajiriwa namba 1. Kama mtu kupiga pesa, nani kapiga pesa kama Kikwete? Na kipindi cha Kikwete ndo palikuwa na kashfa ya Richmond, ya EPA, ya Escrow. Kweli si kweli? Wanatafuta nini bungeni? Ni kwa sababu wanatudharau, wanatengeneza mifumo ya watoto wao kuwa mabwanyenye, watoto wangu na watoto wako wawe ni vijakazi. Yaani nikimwona mwanao najua bodaboda mtarajiwa. Alafu tukiambia waziri anatoka wapi, tunajua kabisa waziri atakuwa ni familia ya mheshimiwa fulani, si ndio? Magufuli amefariki, mwanawe mbunge, si ndio? Makamba aliondoka, mwanawe kama mbunge, waziri. Mkapa mtoto wake katibu mkuu. Nyerere mtoto wake mkuu wa mkoa. Mpaka watufikie mimi na wewe huku porini kwenye mbuga za Tenende tuje kuwa mawaziri lini? Lini? Na ndio hapo watu wasema huu ni ubwege. Tunataka katiba mpya ambayo mtu atahukumiwa kwa sera zake, sio kwa jina la baba yake, si ndio? Maana Chadema uulizwi kwamba ndani ya Chadema babako alikuwa nani, babako ana shilingi ngapi, si ndio? Watu wanakupa maiki, unasimama mbele ya wenzio, unajinadi, wananchi wanasema huyu anavyozungumza anazungumza kama sisi, na anachokiongea ni kero zetu. Huyu tukimchagua atatusemea sisi. Sasa hivi kwa miaka 10 hii tangu 2020 mpaka leo 2006 kuna mbunge anayefanana na wananchi? Kwanza wanajua wananchi hamchagui mbunge, wabunge wanaweka wao wanayemtaka wao wenyewe, na ndio maana hata kura za maoni za CCM hazina maana kwa sababu hazitoi majibu. Kweli si kweli? Kwa hiyo tuungane, tunaposema Chadema tunapigania katiba mpya, hatupiganii maisha ya Tundu Lissu, tunapigania mustakabali wa taifa la Tanzania na sisi wananchi wa Tanzania. Hapo vipi watu wa Kyela? Lakini saa yangu inasema saa 11 dakika 50. Na uzuri siku hizi Radio Tanzania hamna, ndio ilikuwa inatangaza saa, si ndio? Sasa hivi kila mtu ana saa yake. Wewe kama yako inasema dakika 40 ya kwako, na kama inasema dakika 55 ni ya kwako. Ila mimi mhutubiaji saa yangu nayo iamini inasema ni saa 11 dakika 50 na dakika 10 za kumalizia. Kyela peoples. Lakini nilikuwa nawapa changamoto watu wa Kyela. Unadai madaraka uwe diwani, unadai madaraka uwe mbunge, unadai madaraka uwe rais. Ukipewa unaweza kuyatumikia? Kwa sababu hilo ni swali ambalo kila Mtanzania aondoke nalo leo. Wenzetu ambao wako tayari kufanya lolote ili watangazwe kwenye uchaguzi, je, wakishatangazwa wanafanya nini? Kwa sababu kama ni umasikini nchi hii, chanzo ni CCM. Kweli si kweli? Wewe ukienda kanisani leo hii na ukamwambia Mwenyezi Mungu, Nisaidie mimi masikini. Mwenyezi Mungu alewe akusaidie nini? Nchi yetu Tanzania, ukianzia kule juu mkoa wa Mara, Mungu chini katandika kapeti la dhahabu. Ukienda mkoa wa Shinyanga katandika dhahabu na almasi. Ukienda Tabora dhahabu. Ukienda Singida dhahabu. Ukienda Dodoma dhahabu. Ukienda Lindi dhahabu. Morogoro dhahabu. Mbeya, Chunya dhahabu. Sisi Mungu tunamdai au anatudai? Hivi wewe ukilalamika wewe uko kwenye umasikini, shida ni wewe au CCM? Tuna viongozi ambao pamoja na rasilimali tuliopewa na Mwenyezi Mungu, lakini hawawezi kuitumia kutusaidia tutajirike na rasilimali hizo. Kweli si kweli? Na ndio maana sishangai Kyela, pamoja na kwamba tunaziwa, si ndio? Nyasa, kuambiwa kuna nyumba zina umeme Kyela ni kawaida sana. Kweli si kweli? Tunaziwa Nyasa, kuambiwa kuna watu hawajaunganishwa na mfumo wa maji safi ya kunywa na kuoga, haiwezekani. Kweli si kweli? Sasa hapo jiulize, Mungu atugaie nini? Ametupa bahari, mito na maziwa, tunakosa maji ya kunywa. Ametugaia almasi, dhahabu, chuma na madini yote, bado sisi tunaotembea juu ni maskini. Ukiwaza hilo, jibu lake utagundua CCM ndo tatizo. CCM ndo nini? Sasa watu wa Kyela, nina zoezi nimeombwa hapa, si ndio? Ili nifupishe nipate dakika za zoezi. Mimi ya kwangu yameisha na niwatangazie. Hii leo nimekuja ni introduction hii. Hii viki hatujamaliza. Tunakuja hapa tunashuka furu mziki. Hapa Heche, hapa Mnyika, hapa Lema, hapa Sugu. Mpaka maji waite mma. Sawa sawa. Yaani nimekuja mimi nimekuja kutembea tu kusalimia. Sasa mtu akienda kukaja ni dhambi? Sio dhambi, si ndio? Lakini operation Free Lissu, katiba mpya itakuja Mbeya na itafika Kyela. Tukija hapa tutani tunashusha furu mziki. Kama ni kikosi ni kile cha kwanza cha Barcelona kitakuja Kyela hapa. Na mkutano utaanza saa 7. Tutaongea hapa mpaka CCM wanune. Peoples.